Kama unaweza kubali tuandikishane chini, nitakuwa nakutumia mia.
Kwa bibi tukue wawili, mimi hapa sijakataa sababu.
Haya, umeniita hapa hivi nipatie pesa zangu sasa. Nipatie pesa sasa.
Nimekwambia aje? Hebu nataka unisikilize. Tena unisikize kwa makini sana. Eh?
Nikusikize nini? Mimi nimetolewa mbali, nilikuwa na shughuli nilikuwa nafanya.
Nimekwambia unisikize. Nani hakuwa na shughuli?
Nimetumia time yangu imeenda hivyo, transport imeenda hivyo.
Ni sawa, nani hakuwa na time? Wewe vile umenitesa hizo siku zote, sikuwa na kazi ya kufanya.
Sasa umeniita hapa tena uanze kunisomea na umeniita hapa hivi nikujie pesa.
Ndio nimekuambia unisikize. Umeniwestia 48 hours.
Za nini? Na wewe ndio umeniwestia time.
Mimi naona na mwestia mwingine time. 48 good hours.
Si wewe ndio umeniita hapa.
Hizo ni siku ngapi?
Wewe ndio umeniita hapa.
Sasa ile kitu iko hivi. Eh? Hapa mimi sina do.
Aish.
Hata unisakusue.
Maajabu hiyo.
Sasa hizo ni gani?
Eh?
Umeanza.
Hiyo ni maajabu.
Hata unishike uniinamishe hivi.
Nashangaa, unajua nawashangaa.
Hakuna kitu itaonga chini. Unishike mguu niinamishe unisakusue hivi.
So pia mlikuwa mnajua hamna pesa, mnakuja kutubebesha hapa ujinga.
Mimi tukitoka kwa nyumba, dada, acha nikwambie, tukitoka kwa nyumba. Huyu mwanamke ndio naomba ajielewe. Ameniambia tuende, mwanaume ameniambia tuende tukapea CYTHIA pesa yake.
Mwanamke tena.
Sasa hiyo pesa anasema kadi ni Slay Queen alifanya nini? Ako nayo. Mimi hapa vile unaniona hapa, mimi sina pesa. Mimi pesa nilikuwa napewa jamani mtoto.
Lakini ulishakula.
Mimi nimesha sijakataa.
300,000 you have it, you need to pay back.
Lakini nakwambia mimi sikuwa napewa kwa pesa. Mimi tulikuwa tunaenda shopping, ananipigia shop.
Amekwambia kwenda kwenu ulikuwa unafanya. So,
Kucha kwetu, mimi kwetu si maskini jamani.
Unatuambia hadi mandugu zako.
Mimi kwetu mkiniona hivi, mimi si, kwetu si maskini. Hata ukiniangalia hivi, mimi naweza wapeleka kwetu. Hata ile nyumba yenye tumejenga huko, msiniona ninakaa hivi ninaparara hivi, sikukuwa hivi jamani. Mimi nilikuwa
Sasa
Sawa, huko ndio utarudi huko.
mrembo. Nitarudi wapi? Mimi siwezi rudi kwa taarifa.
Urudi huko urembeke.
Wacha nikwambie, wewe utabaki kwa bebo wangu na kuna kwenye ninaenda.
Wewe zeekea kwangu uniambie kwenu ulikuwa mrembo. Wewe zeekea kwangu uanze kuniambia saizi kwenu ulikuwa mrembo.
Sasa nimezeeka, mimi sikukuwa hivi.
Rudi huko kwenu penye ulikuwa mrembo basi.
lakini mbona wewe unadanganya?
Sikia, mami.
Mbona unadanganya?
ni ukweli pesa alikuwa amepeana kwao kama almost 300,000.
Usiniite mami. Mbona unadanganya? Si umetuambia ulikuwa na ulimpatia 300,000 hadi anasaidia wazazi wake, mandugu zake na dada
Sikia sasa. Sikia vile
Mandugu zake ya.
zake.
anadanganya.
Na mbona yeye anakataa?
Pesa ilikuwa ikiingia hivi.
Sasa hapa unajua wewe
Sikia vile anadanganya.
Tulikuwa
huwezi jua hapa watu wanadanganya. Bibi muongo, bwana muongo.
Sasa
Sisi hapa
Mimi nakwambia hata
utajua nani anasema ukweli.
tuambesha tudanganya.
haki ya Mungu, hata nikipigia mamangu simu akisikia huyu mwanaume anasema tu nilikuwa nasaidia eti wazazi wangu nyumbani, hata watamuona jinsi huyu.
Kwa hivyo unasema hakuna shilingi ishaenda kwenu.
Hakuna hata shilingi.
Na kwanza wewe unasema hakutuma pesa kwenyu.
Ishaenda kwenu.
Unasema kwenyu ni matajiri mnajiweza hizo zote. Na ulifuata nini kwa huyu?
Na si uombe hizo pesa
Mimi unajua mapenzi ni kama kisungusungu dada. Vile nilimfuata wewe pia ulimfuata hivyo hivyo.
Mimi tulifanya kitu inaitwa courtship.
Umeelewa?
Tulicourt sana.
Mulifanya harusi.
Na alinipata mimi nilimpata kama hana chochote.
Amekulipia mali. Alikulipia mali. Ni kama wewe hata wewe umechanganyikiwa kidogo.
We,
Kama alikulipia mali, alitoa pesa ya kukulipia mali?
Ah, mahari hakulipa mahari.
Hakulipa mahali. Sasa kwa taarifa yako.
Ndo alikuwa kwa hiyo process.
Okay, sasa mimi nakwambia hivi. Mimi ashanilipia mali ndugu yangu. Nakwambia dadangu.
Na pesa zana?
sikia.
Mimi ashalipa mali, ndio nakwambia kuna kwenye ninaenda already ni mtu wake na ashalipa mali.
Sikia.
Lakini huyo mwanaume mbona ni mnyama hivi?
Wachana na huyo. Ni mimi
Mbona ni mnyama?
Imagine, acha nikwambie mke mwenza.
nimekuita hapa kitu ya kwanza, si ndio?
Umenitia nini na sioni?
Sikia nikwambie, nakwambia hivi mke mwenza. Huyu sasa sina bado hujaenda?
Unaniita mimi mke mwenza wako?
Hujaenda, bado nitaweza kulipa nini nakuita mke mwenza. Wacha nikwambie kwa taarifa yako. Huyu mwanaume anakufunika, ananipenda lakini hataki kukuambia ukweli.
Ah, basi yeye ndo atatuambia ukweli. Umenitia hapa nini?
Hataki kukuambia ukweli.
Unapenda kunionaona ama?
Sikiliza.
Labda.
Nisikilize nini?
Nimekuita nikuelezee vile pesa ilitumika.
Hey.
Wewe umeniambiaje hapa?
Haya mweleze.
Nimeacha kazi ya wenyewe huko hanging kwa sababu nimejua nakuja kupata pesa zangu.
Umesemaje?
Nimeacha kazi huko.
Sawa, ni sawa, pesa utapata, lakini saizi hakuna.
Huyu mwanaume
Ndio maana nakwambia huyu hawezi waambia ukweli.
Pesa saizi hakuna.
So anakupenda
Ananipenda sababu mimi already ashanilipia mali. Unaelewa? Bado ananipenda. Hivi anawaambia hivi.
na pesa za huyu. Sasa hizo 300,000 I can guess hapo ndio 300,000 zimetokea
mahari sasa ninatokea.
Na sasa mbona unasema kwenu hata shilingi joienda?
zikafika.
Sasa ukilipa mali umenioa.
Na pesa za huyu.
Na sasa alafu mimi hakunipea pesa kwa mkono damani, nawaambia dada zangu, hata nawaambia mimi hivi.
Lakini hizi zimeenda kwenu
Alilipa mali. Sasa lazima msichana ukiolewa lazima ulipiwe mali.
na pesa za huyu.
Hii ndio shida ya Wakisii.
Hey. Wa?
Shida ya Kisii nini?
Next time nipatane na demu Kisii
Sasa
Utawapata wapi already ushaoa?
nakuwa mrefe.
Bro, let me tell you, I'm a Kisii but I'm not like her.
Jamani.
You know, we are very different. Huyu sijui ni kama amechanganyika Mkisii na mafi ingine.
Wakisii si wote wako hivi.
Sasa wewe bado una claim unampenda huyu na umeniita mimi hapa nikuje nifanye
Huyu mwache huyu hapa.
Ni sawa.
nini?
Si ndio dada ananipenda?
Unajua,
Sasa unajua tumetoka kwa nyumba moja.
Once mtu ako na damu yako, so lazima pia
Umeniharibia wakati wangu sana.
Alafu waambie tena bibangu.
uiangalie, si ni kweli? Nyinyi wote mko na damu yangu.
Bebe waambie.
Mimi sina
Kitu yenye
Eish, bebu ambie.
nyinyi wote mko na kitu itafanya mnitafute.
damu ya unyama kama yako. Iwezi flow kwangu. Iwezi.
Lakini
Hata saizi niende.
Never.
tumeshajifunika blanketi moja.
Hata saizi nikufe mtakuja mazishi.
Imagine, wacha nikwambie, kama mmeshajifunika blanketi moja, hakuna cha kuachana dada. Nakwambia.
So pia wewe unataka huyu arudi?
Tunaachana.
Nani? Mimi hapo mimi sijui, mimi najua bwanangu ananipenda na tunaitana bebe.
Swali moja. Unataka huyu arudi?
Nani? Sasa kwa taarifa, ni bibi mkubwa, mimi niliambiwa ashaolewa. Kulikuwa bibi mkubwa. Unajua mimi siwezi ingia ndani nimkataa yeye. Umeelewa?
Na uko ready venye ulisema mkae kitanda moja?
I'm ready. Si ako na mtoto wake?
Wewe hivi uko timamu?
Kabisa tena.
Ndakaje ni kitanda moja na wewe? Hiyo uliona wapi?
Tutakaaje? Unakaaje? Mkiwa na bwanako mnakaaje kwa kitanda moja?
Hey. Wewe unasikia hivi?
Nakusikiza.
Baby waambie unanipenda, ni vile hutaki kusema mbele ya watu jamani.
Unamsikia yeye?
Si uambie jamani unanipenda.
Sikia mami.
Usiniite mami.
Jamani.
Nikuite jina gani?
Usiniite mami. Unajua jina yangu.
Nikuite baby? Nikuite jina gani usikie mzuri?
Hata hiyo baby siwezi share na mtu mwingine.
Baby hata siwezi muonea jamani.
Kama ni baby ni mimi peke yangu.
Peke yako?
We?
Mimi peke yangu.
Wewe peke yako?
Eh?
Peke yako.
Eh?
Wewe uone mwanamke na mwanaume anakuchanganya.
Hey.
King Solomon alikuwa na bibi wangapi?
Alafu mwambie sasa.
Hayuko hapa.
Hayuko?
Wachana na wewe ni King Solomon.
Haya.
Are you King Solomon?
Nasikia kucheka jamani.
Mohamed Abdullah alikuwa na bibi wake wangapi?
Naomba radhi jamani, director, mimi
Wewe ni hao.
Unajua Mohamed?
nasikia kucheka, sijui nasikia.
Wewe ni hao.
Yaani mwingine.
Yaani nasikia vile sisikii jamani.
Usifate mambo yenye watu wanafanya kwa pesa ya mtu mwingine.
Ala.
Sio
Hao walikuwa na mali zao wenyewe ndo wakaoa. Wewe uko na mali gani unataka uoe uoe uoe?
ile kitu ni
Uko na mali gani?
ile kitu iko, eh? Nataka ukuje tuishi pamoja,
Hapana.
Jamani,
Hayo ni upuzi.
tujenge ndoa
director unasikia?
Hakuna.
vile tulikuwa tumepanga.
Hiyo ni upuzi. Ulikuwa umepanga na nani?
Before mambo yote itekeleze.
Mimi haya yote nimesahau, nimeshafutilia, nimezika kwa kaburi la sahau.
Jamani director, nawaomba hivi.
Yote nimezika.
Huyu mwanaume jamani ananipenda. Kwanza kwa hizi kwa nyumba vile tulikuwa tumeshikana, vile tumeachana, haki ya Mungu nawaambia. Hey, hata sijui niwaeleze nini. Unaona vile ameng'ara hivi? Hiyo ni kazi yangu mimi. Ananipenda ni vile hataki kuambia.
Hey.
Kazi ya nani na ni pesa za huyu?
Kazi pesa zangu ndo
Ama
Kwani
zimemng'arisha hivi.
kuosha?
kama si mimi nimemfulia angekuwa msafi?
Nimfulia na pesa hiyo sabuni ni pesa za nani?
Aya, nakuuliza hivi, nakuuliza. Unaweza tuma hizo pesa asipofuliwa?
Hiyo maji nyumba yenye mmerentisha hiyo ni hiyo maji inalipwa ni pesa za nani?
By the way, hatuko hapa mambo na kubishana sijui kuwa msafi.
Jamani, tumekuja hapa pesa ama tumekuja nini jamani? Wakenya si munisaidie.
The only thing we need right now is money.
Money. Aya, uliza
Give us money, uachie
Aya.
Sio mambo ya pesa, mniulize mimi.
bwana yako, si ndio?
Aya.
Huyu ajui.
Hawakupea pesa zako, umwachie bwana yake mwenye anasema ni bwana yake aenda deal na slay queen.
Nipe pesa zangu. Nikuachie bebi wako.
Mimi ndo nilitumia pesa vibaya. Si ndio? Na tukuwa tumeagree hivyo. Ukakuja ukapata nimeoa. Yote ni makosa yangu, nimekubali.
Ni makosa yako na unastahili kuuawa.
Nimekubali. Unasikia?
Unasikia ananipenda?
Sasa ile kitu yenye iko, mami, nataka kwanza urudi kwa nyumba,
Kwa nyumba ndo sirudi. Kama pesa zangu haziko, nyumba ndo sirudi.
tupange maisha. So shida, unataka pesa.
Makubwa.
Pesa zangu ndo nataka.
Hayo ni makubwa. Sasa tena umemgeuka tena. Unajua nashangaa.
Pesa nakutolea wapi sasa?
Mimi nataka pesa zangu. Unajua huwezi nitoa huko kwote penye ni
Kadi ya bank saizi simpati.
asha kugeuka.
Hiyo ndio kitu inafaa ujue. So mimi nataka tu agree. Huyu madam akisikia
Hey!
iko sawa.
Makubwa, makubwa.
Afadhali umesema 100 jamani. Kuna mwingine anatamani kutumia hata hiyo 100 hana.
Makubwa. Hata aibu ndo una.
Jamani, afadhali sikubali 100.
Aibu ndo una.
So niende niibe.
Aibu ndo una.
Utampea hizo pesa mpaka miaka ngapi wewe ukimwambia tumie?
Hai?
Tukiandikishana chini mia mia kila siku.
Alafu itanisaidia aje?
Kwa mwezi hiyo ni ngiri 3.
Itanisaidia aje?
Kwa mwaka hiyo ni shilingi ngapi?
Hapana.
Sasa ukisema umpea 100, mimi utanipea ngapi?
Hiyo hai make sense.
Nataka tuandikishane. Hiyo ndio kitu nimekuitia.
Hiyo.
Juu ukisema pesa yote,
Na huyo anauliza utampea ngapi?
Kama wewe yeye unampea 100, mimi utanipea pesa ngapi?
wewe na deni yako.
Uko na deni yangu?
Unanidai nini?
Eti nakudai nini?
Hey, anasema anapendwa.
Eti, si ndio ananipenda? Kwani tumetoka wapi?
Anakuuliza aje?
Eti ananiulizaje?
Yaani hadi wewe mwenyewe umepofika hadi hata uoni.
Nakwambia huyu mwanaume anawafunika kwa taarifa yenu.
Wacha tufunike, hata tufunue baadaye.
Aya, utaiona.
Cynthia, ni mimi nimekuita, sio huyo, si ndio? Ni mimi nimeambia huyu umuite.
Sasa wewe uko na akili mzuri yenye venye unaambia ati mtu atumulipe 100 kila siku. Kwani hizo pesa hata 2 milioni zitawahi fika wewe?
Si nimemuita tuandikishane because saizi we mwenyewe uko na hiyo 2 million.
Yeah.
Mimi, I have a lot of money.
You have a lot of money.
Hata kama sina, yes sina, lakini lipa pesa. Wewe unajua wewe ndio umezitumia. Hufai kuniuliza kama ni mimi sina pesa. Mimi ni maskini.
So vile hauna hiyo 2 million saizi,
Mi kazi yangu, my work is to make sure kila mtu amepata haki yake.
Eh.
sawa.
Kama sina hii haimaanishi ati nikuwe nayo ndio nisaidie mwingine apate pesa zake. Hapana.
Huyu mwenyewe ako na hiyo 2 million saizi.
Niko nazo aje na wewe ndio uko na pesa zangu?
Kwa hivyo kitu mimi nakuomba ni tuandikishane, niwe nikikulipa pole pole, kama sivyo sidhani hakuna time nakuestia hapa.
Hawezi niwestie time yangu nikuja hapa hivi na hakuna kitu unaniambia.
Hiyo ndio kitu nimekuitia.
Unaniambia tu matope.
Tuandikishane chini ama twende kwa koti basi.
Unaniambia matope peke yake.
Tuandikishane chini tulipane pole pole.
Mmefikiana mpaka koti jamani.
Hapana.
Koti tena imeanza, imetokelezea mpaka imeingia ndani.
Juu saizi ukisema cash, cash inatoka wapi?
Hai.
We are not going to put the
Na hii government,
Ukiniita.
government inside because we know daktari is going to help us.
Eh, daktari
daktari mgani?
Unajua kitu wanafanyanga, si ndio?
tu ndo. Eh.
Hiyo tushazoea.
Nawaomba jamani dada yangu.
Okay.
Mshazoea.
Mimi
Mshazoea.
Tushazoea.
nawaomba hivi.
The next thing
Shida ni ya muda.
Unaongea vibaya
mnaenda kushikana hata
Sikia
sana.
Shida ni ya
nawaambia.
threesome.
muda.
Zaidi ya threesome.
Sikia dada yangu.
Shida ni ya muda.
Ukidhani tutafanyana?
Na venye mlikuwa mnalia
Zaidi ya
Oh.
mkitubeg.
hamtaenda kufanyana.
Sikia niwaambie zamani.
Utangoja.
Daktari, kama hamtaenda kufanyana, daktari will make it happen. Atawapush mfanyane.
Hakuna.
Eh, mtasukumwa.
Hiyo nyumba utangoja sana niingie.
Mimi naomba mimi msinipusiane.
Sasa huyu anasema mtaenda kukulana, utaishi aje na mwanaume mtu?
Kwani tunakaa aje? Kwani sisi ni mamiti ama?
Eh, siku yenye mnajaribu tu hivi.
Nyumba ya nani?
Basi.
Hiyo saizi. Wallahi.
Imagine guys, wacha niwaambie.
I swear.
Hai.
Eh? Wacha niwaambie. Huyu hata tukitoka hapa.
Wacha nikwambie, hata Slay Queen utashikanishwa na yeye.
Hey.
Si lazima ikuwe huyu.
We will push it happen.
Bora tu mtu mwenye amekula pesa yangu.
Let me tell you, hata ukienda wapi, we will push it happen. Daktari anajua venye anafanya na kazi yake, and then unajisikia unataka hivi. Ukienda kujaribu, utajikuta mpaka useme haki imekuwaje, mimi sijajileta hapa.
Lakini nataka advice huyu. Saizi sina pesa.